Bwana asifiwe sana. Amina. Leo na ujumbe mfupi tu unaosema hata sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. Ebeneza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7. Samueli wa kwanza sura ile ya 7. Mstari ule wa 12. Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari wa 12. Biblia inasema, ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Eben-Ezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Tuna neno ambalo tunapaswa kulinena hata sisi leo, baada ya siku hizi na miezi hii hata tumefikia leo, tunasema hata sasa Bwana ametusaidia. Eben-Ezeri. Bwana asifiwe sana. Ukisoma Biblia kuanzia mstari ule wa 8 sura hii ya 7, Biblia inasema wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Na watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakafuata Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Ndipo andiko hili mstari wa 12 ambao tunausimamia leo, Biblia inasema, ndipo Samueli akatoa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akalitia jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Bwana asifiwe. Tuna moyo wa shukrani mbele za Mungu kwa mambo mengi ambayo Bwana ametutendea hata leo. Katika unyonge, katika udhaifu, bado Mungu amekuwa Mungu mkuu wa kuokoa. Ametuponya, ametutetea, ametushindia. Na hatuna lugha ya kutamka zaidi ya kuwa na shukurani kwa Mungu kwa mengi ambayo amekuwa akitutetea na kutushindia. Sisi tuna moyo wa shukurani kwa Mungu. Haleluya. Tunaona wana wa Israeli hawa, hofu iliwaingia kwa sababu ya yale waliokuwa wanakutana nayo. Na ndipo alipomwambia nabii huyu Samueli, ukatuombee, ukamlilie Bwana kwa ajili yetu. Na Mungu alisikia kilio chake Samueli. Walipokuwa wamekusanyika mahali hapo, ukisoma kuanzia sura ile ya mwanzoni na mistari ile ya mwanzoni kabisa, Wafilisti wakafikiri kwa kukusanyika kwao hapa watawamalizia hapo hapo. Lakini wao waliendelea kumtegemea, kumtumaini Mungu. Na tunaona maandiko yanavyonena, Mungu aliposikia maombi alishuka kwa ngurumo. Tunashinda si kwa sababu ya elimu tulizonazo, wala kwa sababu ya nguvu ulionayo, au labda kiuchumi uko vizuri, inawezekana ukafikiri hivyo. La hasha. Ila Mungu anatutetea. Bwana asifiwe. Hata sasa Mungu ameendelea kutusaidia, ameendelea kutupigania. Zaburi ya 94 mstari ule wa 17, kama umefika usome.
Zaburi ya 94 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya.
Amen. Kama Bwana asingelikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingelikaa penye kimya. Unajua penye kimya maana yake hakuna tena uhai, hakuna tena uzima. Kuna kujikunyata, kuna kukaa katika hali ya unyonge, kuna hali ya kukata tamaa na kujua kwamba sasa sina msaada. Huwezi kuinuka tena mbele za watu wengine wakakusikia kwa sababu umenyamazishwa. Lakini Mungu bado alikuwa mtetezi na mlinzi. Kama asingekuwa Bwana, kama yeye asingenisaidia, kama yeye asingesimama pamoja na mimi, maadui waliokusudia kunila nyama na kuniangamiza wangefaulu. Lakini ashukuriwe Mungu aliyetenda mambo makubwa, hata sasa Bwana akaniokoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Katika Zaburi ile 124 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Neno la Mungu linasema, kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi wanadamu walipotushambulia, papo hapo angalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji angalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ninashangilia maandiko hayo. Anasema msaada wetu katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya. Ni maandiko mazito. Bwana asingelikuwa pamoja nasi. Ndio maana maandiko yamenijia hata sasa Bwana ametusaidia. Kama Mungu asingekuwa pamoja nasi ingelikuwaje? Hebu fikiria. Anasema papo hapo wangelitumeza hai, wasingetusubiri tufe. Tukiwa hai wangetumeza kwa sababu ya hasira walikuwa nayo. Anasema hasira yao ilipowaka juu yetu. Haleluya. Siku moja niliomba omba Mungu, nashuhudia tu, nikalala usiku. Nilikuwa nikilala nikamwona mtu ananiangalia kwa hasira. Unajua hasira, kule kwenye ndoto nilitetemeka ila hasira yake aliyokuwa nayo. Alinitazama kwa hasira. Nafikiri Biblia ndio inayosema ile hasira ile. Bwana asifiwe. Na yule mtu alikuwa mtu wa karibu, tulikuwa tunacheka na kufurahi pamoja naye. Mungu akataka tu kunifunulia, sivyo hivyo. Nilitetemeka mpaka usingizi ukakatika, nikashtuka, nikakuta jasho linanitoka. Ndoto ile isirudie tena. Bwana asifiwe. Mwanadamu akikasirika anatisha, kwa sababu anavaa uso wa shetani, na hasira ya shetani inakuwa ndani ya moyo wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekumbuka, nimesema kwa sababu nimekumbuka huo mstari wa pili. Hakika anasema mstari wa 3, papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangelitugarikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu maji yafurikapo. Na ahimidiwe asiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa windaji. Mtego umevunjika nasi tumeokoka. Haleluya. Waliokutegea mtego umevunjika nawe umeokoka. Ndio maana leo upo, Bwana amekupa uzima na afya. Ni jambo la kumshangilia Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu, si kwa sababu umefanya jambo lolote kubwa. Hatujatenda jambo kubwa hata Mungu awe msaada wetu kiasi hiki. Haleluya. Na mimi nakwenda kukutia moyo asubuhi ya leo. Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya. Mungu yuko pamoja na wewe. Usiangalie nyuma. Tunapotimiza miezi 6 ya mwaka huu, usitazame nyuma, usiangalie. Kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa 62. Soma Luka 9:62.
Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
Bwana asifiwe. Mtu aliyetia mkono wake kulima alafu akaangalia nyuma, huyo mtu hafai kwa ufalme wa Mungu. Ndio Biblia inasema. Amen. Yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako lazima ataikamilisha. Ijapo milima iinuke na chochote, usiangalie. Usiangalie mambo yaliyo nyuma. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapaswa kusonga mbele. Nyuma kuna vitu vingi vimetokea labda katika maisha yako, vilivyokukatisha tamaa, vilivyovunjisha moyo, vilivyokuumiza, ama kwa kutendewa ama kwa kunenewa isivyofaa, isivyopasa. Lakini Biblia anasema usiangalie nyuma. Haleluya. Mabaya ya nyuma yaliyotupata hutumika kututengeneza na kutupa shepu ile ya Mungu anataka tuwe nayo. Ikupe wewe sura ya Mungu. Vitu vingi vinatokea katika maisha yetu ni kututengeneza. Haleluya. Unajua njia pia ikiwa shwari sana unaweza ukajidai mno. Ndio maana Mtume Paulo alisema hivi, alipigwa mwiba ule ili asipate kujivuna. Amen. Mambo yakikaa vizuri tu unaweza ukafikiri ni nguvu zako. Unaweza ukajidai ukajivuna, asema kama yani unajua nilipofika pale nikafanya hivi afu nikafanya hivi afu wote wakapotea. Unajidai hivyo. Walipofika pale nikawaangalia nikasema hapa basi nikawategeshea, nikasema hivi, wakaingia hivi, na mimi nikawajibu hivi, wote wakachanganyikiwa. Unajidai. Umesahau kwamba Mungu anakusaidia, Mungu anakulinda, Mungu anakutetea, kwa sababu umeweka agano na Mungu, na Mungu ni mwaminifu kulitunza agano lake na wewe. Bwana asifiwe. Mungu hutunza agano, na kwa sababu agano Mungu analitunza, anaendelea kuwa pamoja nawe. Anasema katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8, soma.
Neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Haleluya. Nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Manake Mungu anasema nitakuonyesha utakapopaswa kupita.
Wakati mwingine unapita ukiwa umeumia, lakini Mungu anakuonyesha njia. Wakati mwingine ukiwa umechafuka kabisa na matope mazito, lakini bado Mungu anakuonyesha njia. Anasema jicho langu likikutazama, jicho langu likikutazama. Manake Mungu hajaondoa macho yake kwako. Amen. Bwana asifiwe. Usipoteze maono, usipoteze mwelekeo, usipoteze ndoto ambazo Mungu aliziweka ndani yako kwa sababu ya yale unayokutana nayo katika maisha yako, kwa sababu ya ule nguvu ya upinzani unayokutana nayo. Haleluya. Bwana asifiwe. Yale unayoyapitia yasikuondoe katika kusudi la Mungu ndani yako. Mungu ana makusudi na wewe, na kusudi lake lazima alitimize wewe akikutumia. Amen. Bwana asifiwe. Unajua Mungu aliweka ndoto ndani ya Musa, ndani ya Yusufu, samahani. Yusufu akaota ndoto, na ile ndoto akamshirikisha baba yake na mama yake na ndugu zake. Hawakuipokea ile ndoto. Yeye alifurahi kuwashirikisha kila ambacho alikiota, lakini aliwashirikisha watu wasiostahili. Bwana asifiwe. Maana wengine walimlaumu, na hata mzazi wake aliuliza, yaani usiseme mambo hayo, maana mimi na mama yako na ndugu zako tutakupigia magoti. Yusufu alinyamaza kimya. Haleluya. Lakini kwenda kutimiza ndoto ile ilihitaji apitie mambo fulani fulani katika maisha yake. Haleluya. Alipotakiwa kuuawa na ndugu zake waliozaliwa katika baba yao mmoja, wakasema bwana ndoto anakuja, yule mwenye maono anakuja, yule mwenye mambo ya kutaka kutimiza jambo fulani, huyo anakuja kwetu. Hebu tumalize ili tuone kama ndoto zake zitatimia. Ndicho shetani anachofanya. Ngoja tumalize huyu, tuone hicho anachokiwaza, ilo analotaka kufanya kama litaendelea. Kama Bwana asingetusaidia leo tungekuwaje? Hicho ndicho kichwa swali ambalo ujiulize ndani ya moyo wako. Kama Mungu asingekusaidia leo ingelikuwaje? Haleluya. Ashukuriwe Mungu anayetusaidia kila eneo hapa leo. Amen. Bwana asifiwe. Unajua watu wa dunia ili waendelee kufanya waliokusudia, wanakwenda kutambika, wanakwenda kutoa sadaka kwa mashetani, wanakwenda kuagua kwa waganga wa kienyeji ili waweze kufanikiwa yale wanayoyataka. Lakini wewe ulienda kwa nani? Huna mganga wa kienyeji, hujaenda kutambika, hujachinja mbuzi wa kafara. Nani akusaidie kama Mungu hatakuwa pamoja nawe? Ashukuriwe Mungu anayetulinda, anayetusaidia hata sasa na kutupigania katika mambo mengi. Yule mmoja akasema, huyu ni ndugu yetu, damu yetu moja, tutamuaje? Ni damu yetu. Akawa anafikiri namna gani atamwokoa ndugu yake. Akasema, tumtumbukize shimoni. Akiwa na mawazo kwamba baadaye atawageuza kwa wenzia, atakimbia, atakwenda kumtoa ndugu yake. Akasema kweli bwana, tumtumbukize, huyu ni ndugu yetu, tumtumbukize shimoni. Wakamtumbukiza shimoni. Lakini wanataka kuua maono yake, wanataka kuua ndoto zake ili ziibuke. Bwana asifiwe. Mipango yako uliyopanga, shetani anataka kuiharibu. Ana nia ya kukuchafulia. Kazini kwako anataka kukuchafulia. Nyumbani mwako anataka kukuchafulia.
Biashara zako anataka kukuchafulia. Ametengeneza shimo akutumbukize huko, mahali ambapo hakuna mtu atakaye kuona, utafia kwenye shimo. Haleluya. Bwana atengeneze njia ya kukutoa shimoni. Haleluya. Akutoe asubuhi ya leo. Mungu akasikia. Wakaja watu maharamia, watu wanaofanya biashara za wanadamu. Wakasema watu wale wanakuja, huyu ndugu yetu atafia, ngoja tumtoe. Hawajui Mungu anahusika. Ngoja tumtoe, tumuuze, tupate hela. Wakaja wale wanaouza watu, wale wanaonunua watu, wakamuuza. Sema tumuuze, wakamuuza, wakampeleka utumwani. Walipomuuza walifikiri wamemaliza. Haleluya. Kuna wakati watu wanafikiri wamekumaliza. Hayo ya kumaliza kumbe ni sawasawa na kumpiga chura teke. Unachofanya unamsogeza mbele. Manake ataruka tu, atasonga mbele. Haleluya. Kuna wengine usiwapige teke, maana unawasogeza mbele. Wanaokupiga teke wanakusogeza mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Wakati ule ni kama uliyepigwa teke, ni kama linauma, lakini umesogezwa mwenyewe hujui. Ipo siku utatambua kwamba lile teke lilikuwa teke la Mungu. Ni Mungu aliyeruhusu. Haleluya. Sio yote mabaya unaonenewa, mabaya unaofanyiwa ni kwa sababu ya kwamba shetani. Hapana. Mengine umeruhusiwa ili ndoto zako zitimie. Lile lililokusudiwa na Mungu kupitia wewe litimie. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Akauzwa. Mtihani haukuishia hapo. Akafika nyumbani kwa Potifa. Akakutana na jaribu huko na mama Potifa. Bwana asifiwe. Akashinda. Akasema umeshinda hapa, hamna, utaingia gerezani. Akaingia gerezani. Huko nako akafanyishwa kazi ngumu. Haleluya. Jicho langu litakutazama. Jicho linakutazama mpaka gerezani. Mahali ulipofungwa bado Mungu anakuangalia. Mahali ambapo umezungukwa na wabaya, Mungu anakuangalia. Laiti wangelijua kwamba Mungu anakutazama, wale wabaya wanaokuzunguka wangeacha. Haleluya. Lakini nao wabaya wanawekwa ili kuwatengeneza wazuri wakae salama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usiwachukie wabaya wakati mwingine. Hayo ni mafuta wanakupaka ili ung'ae katika maisha yako, ung'ae, upendeze. Ukishinda watu waseme hakika Mungu alikuwa pamoja naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Akatupwa gerezani, lakini kutoka gerezani ndiko alikotengenezwa. Akasema, maana hiyo ilikuwa ndio pigo la mwisho, ndio jaribu la mwisho lililo gumu, lililo zito. Haleluya. Lilimtoa gerezani moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha uwaziri mkuu, mahali ambapo Mungu alimwandalia, mahali ambapo Mungu aliyemwinua atamwinua, amtie nguvu na kuimarisha. Akawa waziri mkuu Misri. Haleluya. Ukawe waziri mkuu pale ambapo Mungu anataka uwe. Haleluya. Kiti kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako katika jina la Yesu ukakikalie. Usiwepo upinzani wa aina yoyote. Ukakae kwa sababu Mungu amekusudia ukae hapo. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua wale waliomtesa, waliomtupa shimoni, waliotaka kumua, walifikiri yamekwisha kabisa. Bwana asifiwe.
Unajua mambo ya Mungu shetani hayajui. Hayajui. Wakati mwingine anaweza kafikiri amemaliza, kumbe ndio ameanza. Amen. Shetani kule alikokuwa kule mbali hakujua kabisa Yusufu aliyokuwa anayapitia anaendelea mbele. Hakujua. Walifikiri ameisha. Haleluya. Bwana asifiwe. Usimtendee mtu ubaya. Amen. Na wewe uliyetendewa ubaya, samehe. Achilia. Unajua wengine wanakukamata ili usiendelee. Mwachie hilo shati. Mwachie hilo gauni. Mwachie hiyo blauzi. Haleluya. Mungu atakupa nyingine ili uendelee mbele, maono yako yapate kutimia. Haleluya. Uking'ang'ania hicho alichokushikia kinaweza kusababisha usiende unakotakiwa kwenda, kwa sababu umeshikilia mahali ambapo pata kuzuilia. Haleluya. Yusufu akawa waziri mkuu. Kilichotokea mnafahamu, wasomaji wa Biblia. Yakapita mambo mengi, ikatokea njaa na yote na yote ya yote. Lakini mwisho wa siku baba na watoto wakasujudu mbele ya Yusufu. Neno likatimia. Biblia inasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu kamwe haliwezi kupita. Ndio maana anasema tusishindane na neno. Usishindane na neno. Wala mimi nisishindane na neno la Mungu. Neno la Mungu kwa sababu siku zote linasimama. Wafalme walijaribu kushindana na neno la Mungu, walikufa wakapotea, hawapo tena, lakini neno leo lipo. Wapo waliochana walichukua Biblia wakaenda kuzichoma na kuzizika, wenyewe wamekufa, lakini neno la Mungu hili leo tunalihubiri. Haleluya! Neno la Mungu linasimama kwa sababu neno la Mungu ni Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Nani anaweza kummaliza Mungu asiwepo wakati yeye ndiye muumbaji wetu? Bwana asifiwe. Haleluya. Ndugu zake ulifika wakati wakaenda kumwomba msamaha, wakamwambia utusamehe. Hebu soma kitabu cha Mwanzo sura ya 50. Mwanzo sura ya 50, soma mstari wa 14 mpaka 20.
Neno la Mungu linasema, Yusufu akarudi Misri, yeye na ndugu zake na wote waliokwenda pamoja naye kumzika babaye. Baada ya kumzika babaye, ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye. Nduguze wakaenda tena wakamwangukia miguu wakasema, tazama sisi tu watumwa wako. Yusufu akawaambia, msiogope. Je, mimi ni badala ya Mungu? Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji na kusema nao vyema.
Amen. Haleluya. Nimesema usiangalie nyuma, angalia mbele. Wasamehe ndugu zako. Haleluya. Unajua anayekusema vibaya ni mtu wa karibu na wewe. Hawezi kukusema mtu mbaya mtu asiyekujua. Bwana asifiwe. Asiyekujua, kwanza neno lake asiyekujua haliumi. Anayekuumiza ni yule ambaye yuko karibu na wewe. Mnasali naye, mnaabudu naye, ni ndugu yako.
ndio ambaye anaweza akakuumiza. Sasa Biblia inasema Yusufu baba yake anamwambia waachilie ndugu zako. Haleluya. Waachilie ndugu zako. Una umuhimu wa kumwachilia mtu mwingine. Na hiyo ni siri, samehe. Ili Mungu aendelee kuwa pamoja na wewe, lazima usamehe. Mwambie jirani yako usamehe. Jifunze kusamehe. Jifunze kuachilia. Ili Mungu aende pamoja na wewe, lazima ujifunze kumwachilia adui yako. Umwachilie anayekuumiza. Haleluya. Unafikiri ni rahisi? Mtu anakurushia mawe, ni rahisi? Pale kazini kwako ndio mbaya wako na amekusudia mabaya, ni rahisi? Sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Biblia inasema usamehe. Hawa anamwambia Yusufu, anamwambia uachilie. Wale wakasema yale tuliyomtendea kweli atakuwa ametusamehe? Ndugu zake, kweli baba amekufa sasa atatuachilia? Akasema hamna. Wakamfuata tena, wakamwambia ndugu yetu Yusufu, kweli tulikutumbukiza shimoni, kweli tulitaka kukuua, kweli tulikuuza, utusamehe, utusamehe ndugu zako, utusamehe. Bwana asifiwe. Yusufu akamwambia msiogope. Je, mimi ni Mungu? Msiogope. Ni kweli mlikusudia mabaya, mlikusudia mabaya kabisa, mlichofanya si sawa ndugu zangu, lakini Mungu alikuwa anatengeneza njia. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu alikuwa anatengeneza njia ili leo hii tule, tushibe, tufurahi pamoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Samehe. Ili Mungu aendelee kukubariki, samehe, achilia. Haleluya. Unajua Biblia inasema Ayubu alipopita katika mateso, marafiki zake walianza kumpiga vita na kumnena vibaya. Wakamwambia, yamkini wewe kuna kitu umemkosea Mungu, yasingelikupata haya. Kama mke wake, mtu wa ubavuni kwake, alimwambia kwa nini usilaani tu? Akawa kinyume naye. Bwana asifiwe. Lakini ulipofika wakati Ayubu ilibidi awasamehe marafiki zake, awasamehe. Biblia inasema akabadilisha uteka. Tulisoma wiki iliyopita, sio? Tulibadilisha, tulisoma kwenye maombi. Haleluya. Tusome tena leo kitabu cha Ayubu sura ya 40 na ngapi? Ayubu
Ayubu 42
42 mstari ule wa 10.
10. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza.
Haleluya. Alipobadilisha uteka, Mungu akampa mara mbili kuliko yale ya kwanza. Hizo hesabu hizo sio za kibinadamu. Haleluya. Uachilie alafu Mungu akupe mara mbili, sio hesabu za kibinadamu. Ni Mungu peke yake ndo anatenda. Tunapoachilia, tunaposamehe wanaotutesa, wanaotuumiza, wanaofanya vibaya. Haleluya. Mungu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Mungu yuko pamoja na wewe. Ninachokuambia asubuhi ya leo, songa mbele. Songa mbele. Usigeuke nyuma. Utageuka kuwa jiwe. Bwana asifiwe. Kama mke wa Lutu aligeuka nyuma. Usigeuke nyuma.
Usisikilize kelele. Usisikilize kuzomewa. Songa mbele. Bwana asifiwe. Songa mbele. Hili neno linarudia la kusonga mbele. Yesu alipokuwa anaelekea Yerusalemu, alikaza macho kwenda Yerusalemu, mahali ambapo alikuwa anajua anakwenda kuteswa, anakwenda kuuawa. Lakini alikuwa ameangalia zaidi ya kifo. Aliangalia ukombozi wako na wa kwangu. Aliangalia mateso yako kwamba tutawekwa huru. Aliona kwamba akina Mnong'one watapona, watapokea uzima. Wale waumini wa Mwangaza watakuwa huru kutoka katika vifungo mbalimbali. Kwa hiyo Yesu alisema nitakaza macho yangu kwenda Yerusalemu. Haleluya. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka 14. Soma mstari wa 13 mpaka 15.
Neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Haleluya. Waambie wana wa Mwangaza waendelee mbele. Haleluya. Kila mtu naendelee mbele. Usiangalie kitu chochote kinachokusumbua, kinachokushikashika, kinachokuzuilia zuilia. Haleluya. Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma shetani. Rudi nyuma shetani. Shetani hakuwa Petro. Shetani aliona ndani yake kuna kusudi baya la kutokuitazama Yerusalemu kupitia mateso yale ili ukombozi wa mwanadamu uwepo. Kwa hiyo shetani akakaa kwa Petro. Petro akawa kama vile mwenye upendo anamzuia Yesu, Bwana usiende, utauawa huko. Lakini Yesu aliangalia zaidi ya kuuawa kwake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Musa anawaambia watu wasonge mbele, maadui walio nyuma yao hawatawaona tena. Kuna vitu ukivipita hutaviona tena, lakini lazima ukubali kuviachilia ili usivione tena. Bwana asifiwe. Ukivishikilia hivi vitakusumbua, kwa sababu kila wakati utaviona. Kila wakati utaviona. Lakini ukiamua kuviachilia hutaviona tena. Ndio uzuri wa kuachilia. Haleluya. Ndio uzuri wa kuachilia, hutaona tena. Mungu anakupandisha kiwango kingine, na katika kiwango hicho hutakutana na hilo jaribu tena, maana umeshalivuka. Bwana asifiwe. Umelivuka. Wafilipi 3:12 mpaka 14.
Neno la Mungu linasema, si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu.
Haleluya. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema sijidhani kama nimefikisha fika. Hapana. Haleluya. Si kwamba nimekwisha kufika. Hakuna ambaye amekwisha kufika. Bado tuko safarini. Tulijifunza wiki iliyopita tupate kukesha ili safari iendelee. Tukeshe, tusonge mbele, tusibakie tulipo. Haleluya. Na kwamba si kwamba tumefika, hatujafika. Hakuna aliyefika katikati yetu.
Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, ndugu yangu, hujafika. Usijifanye kama vile uliyefika. Hapo ndugu, uko njiani. Safari ndio imeanza. Mwambie kabisa, safari ndio imeanza. Haleluya. Haleluya. Safari ndio imeanza kabisa, hatujafika. Na Mtume Paulo anasema si kwamba nimekwisha kufika, la hasha, sijafika. Haleluya. Anasema ila natenda neno moja tu, na hili ndio tunajifunza asubuhi ya leo. Ninasahau yaliyo nyuma. Haleluya. Nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Ninasahau yaliyo ya nyuma. Nyuma kuna maumivu mengi, nyuma kuna mateso mengi, nyuma kuna vitu vingi vibaya. Haleluya. Lakini haya yote mimi ninayasahau. Na shetani anakupa mambo ya nyuma mara nyingi ili safari yako iwe mzito. Haleluya. Sema katika jina la Yesu, yaliyo nyuma ninayasahau, ninayachuchumilia yaliyo mbele. Yesu anakoniita. Bwana asifiwe. Haleluya. Paulo anasema nakaza mwendo. Sio kwamba alikuwa anapunguza. Nasema nakaza mwendo, manake anaongeza mwendo. Haleluya. Bwana asifiwe. Nilikuwa nafunga masaa 12, sasa nafunga masaa 24. Nakaza mwendo. Nilikuwa nafunga masaa 24, naongeza sasa hivi ni 48. Nakaza mwendo. Nilikuwa siendi kanisani kuomba, sasa nitaenda mara 2 kwa siku. Nataka nakaza mwendo. Nilikuwa simtolei Mungu na sasa namtolea. Nimeona na mahali ambapo sitoi vizuri narekebisha. Nakaza mwendo. Kila eneo nakaza mwendo. Haleluya. Kaza mwendo. Mwambie jirani yako kaza mwendo. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua kukaza mwendo ni kuongeza spidi. Kukaza mwendo ni kutojisahau, ni kuongeza. Haleluya. Anasema nakaza mwendo niifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Maana aliyetuita ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Huyo mama hapo si aliyekuita. Huyo baba hapo si aliyekuita. Wala hao ndugu huku sio aliyekuita. Yupo aliyekuita. Haleluya. Huyo ndio alisababisha umfuate. Ulipojitambua ninahitaji mahusiano na huyu Mungu, huyo ndiye aliyekuita. Hao wanadamu hawajakuita. Bwana asifiwe. Wasikucheleweshe safari. Haleluya. Wasikupunguzie mwendo. Haleluya. Wasikupunguzie mwendo. Haleluya. Wengine wanakupunguzia mwendo ili watafute sauti ya kukupiga. Unajua huwezi kumpiga mtu ambaye yuko kasi. Huwezi. Kwa sababu utachomrushia kitapita, yeye atapita, hicho ndio kitafika, umpati. Anakupunguzia mwendo ili akupige. Sema katika jina la Yesu, mwendo si upunguzi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema nakaza mwendo nikiyasahau yaliyopita ya nyuma na chumilia yaliyo mbele. Tuchuchumilie yaliyo mbele. Mathayo sura ya 7. Nimalize. Mstari ule wa 24 mpaka 27.
Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Haleluya. Lishike neno la Mungu.
Amen. Shika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nilisema Jumapili jioni, lishike neno la Mungu. Neno la Mungu liwe nguvu yako, ndio msaada wako. Neno la Mungu liwe ndio mahali ambapo wewe linakuvusha mahali kwenda upande wa pili. Amen. Unajua ukilishika neno la Mungu hutakwazika, hutaumia, kwa sababu lile neno linaukuta udongo ulio laini, unapanda mbegu yake mule ndani. Sasa watu wasiolishika neno la Mungu, Biblia sio mimi, inawaita wapumbavu. Anasema na kila asikiaye maneno yangu asiyafanye, mstari wa 26, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Bwana asifiwe. Ukijenga juu ya mchanga, nyumba inakuwa sio imara. Maandiko yanasema mvua ikaja, ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, na anguko lake likawa kuu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwe watu wale wanaonenwa katika mstari wa 20 na 25. Basi kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananisha na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwambie jirani yako, uwe na akili. Jenga nyumba yako juu ya mwamba. Haleluya. Neno la Mungu unapolikamata maishani mwako, umejenga nyumba juu ya msingi. Anasema mafuriko yakaja, pepo zikavuma, lakini ilipoipiga ile nyumba ikakuta iko imara, haikutikisika. Haleluya. Mafuriko ni majaribu, dhoruba ni misukosuko katika maisha haya tunayoishi ya imani. Kuna vitu vingi vinaweza vikakujia katika maisha ya imani ambayo kama usingesimama katika msingi wako, usingeweka katika neno la Mungu, vinaweza vikakuhamisha, vikakutupa nje, vikakuharibia, vikakubomoa, vikakuondoa katika imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Weka msingi wako katika neno la Mungu. Majaribu hayatakuwa na nguvu ya kukushinda. Nguvu ya majaribu itadhoofishwa. Haleluya. Nalotaka nikuambie hata sasa, Mungu ametusaidia kwa sababu tumelishika neno la Mungu. Bwana amekusaidia. Hebu tusimame. Bwana ametusaidia. Tumeona msaada wa Mungu. Ya kunenwa yanenwe, ya kusikika yasikike, lakini Bwana ametusaidia. Hapa tulipo sio sisi wenyewe. Funika macho yako. Hapa tulipo sisi sio sisi wenyewe. Tunamwona Mungu wa Israeli akitutetea. Tunamwona Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Tunamwona kwa namna ya kipekee, na sisi tunamtazama yeye ambaye anatusaidia hata leo. Tunaziona fadhili zake zisizokoma. Tunaona rehema zake nyingi maishani mwetu. Tunaziona huruma zake zisizo na kikomo. Mungu ametusaidia. Mungu ametutetea. Mungu ametushindia. Tunaendelea kuona mkono wa Mungu katikati ya maisha yetu hata sasa, kwamba Mungu huyu tukiendelea kumng'ang'ania kama alivyomng'ang'ania Bartimayo, ataturehemu, atatusaidia, atatupigania, atatuponya, atatufunika na nguvu zake. Neema yake Mungu itakuwepo juu yetu. Bwana ametusaidia hata sasa. Tunaona mkono wake wenye nguvu maishani mwetu.
Wakati unatafakari haya ndani ya moyo wako na kuona wema wa Mungu na fadhili zake nyingi zisizokoma katika maisha yako, na ndani yako unasikia ndani yako kama uliyekata tamaa, kama uliyevunjika moyo na unahitaji kutiwa nguvu zaidi, hebu sogea hapa, hata kama ni wewe peke yako, njoo tu tuombe pamoja nawe ili Bwana akutie nguvu kwa upya. Maana labda ulifikiri Mungu amekuacha, maana ulifikiri kwamba Mungu hayuko pamoja nawe na wala hajakusaidia, lakini Mungu wa huruma na rehema nyingi zisizokoma, Biblia inasema katika Zaburi 32 mstari, jicho lake linakutazama. Yeye hajakuacha wala hajakupungukia na wala hatakupungukia. Ameanzisha safari na wewe, hii safari ataikamilisha. Haya yanayojitokeza ni machache, tena hayana nguvu katika jina lake Yesu. Bwana wa majeshi atapigana kwa ajili yako, atakutetea na kukushindia. Ukifika mahali hapa, uje kwa Yesu, usije kwa mwanadamu. Yesu peke yake ndiye atakaye kusaidia, si mwanadamu. Na kuongoza tu kukupeleka kwake yeye awezaye kukupa majibu katika maisha yako. Funika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako na kuhitaji wewe, simuhitaji mwanadamu, nahitaji kutiwa nguvu na wewe. Yale niliyoyapitia leo ninayaachilia, na wanadamu ninawaachilia ndani ya moyo wangu. Chochote walichosema, walichofanya, naachilia katika jina la Yesu. Na kutazama wewe Yesu, ninakaza mwendo kuja kwako Bwana, ninakaza mwendo, ninachuchumilia yaliyo mbele, nikiyasahau yaliyo nyuma, ninayafuta yote ya nyuma kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo Bwana Yesu, niumbe kwa upya, nitazame mapya ndani ya maisha yangu, nikutazame Yesu. Kama Bwana ulivyokaza mwendo, ulivyokaza macho kuelekea Yerusalemu, nami nakaza macho kuja kwako Yesu, kuja kwako Yesu. Shetani ameshindwa na hila zake zote, aliyoyakusudia yote ameshindwa. Sitakufa bali nitaishi, nipate kuyasimulia matendo makuu ya Mungu. Nitashinda na zaidi ya kushinda katika Yesu Kristo. Nimepona, mimi ni mzima kiroho na kimwili. Maadui zangu wameshindwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu mwenyewe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa waliofika katika madhabahu yako Mungu, wainue kwa namna ya kipekee mno, wafunike kwa nguvu zako Bwana. Ni wewe Roho Mtakatifu umewaleta Bwana Yesu, na kusii, shusha nguvu zako juu yao, shusha uweza wako juu yao, shusha mamlaka yako Mungu juu yao, wauone mkono wako wenye nguvu ukiwa juu yao, wapiganie, washindie Bwana, wawezeshe yale wanayoyapitia katika jina la Yesu Kristo. Mungu watangulie, wafanikishe na kuwainua, yasiwe na nguvu katika jina la Yesu. Vizuizi vyote vikashindwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Wafiche katika mbawa zako, wafiche chini ya mamlaka yako Mungu, wafiche katika utukufu wako Yesu, wafiche katika uweza wako Mungu, wafiche katika mamlaka yako. Vita vyovyote viinukavyo kinyume nao katika jina la Yesu Kristo vikashushwe kuzimu, vikashushwe kuzimu, vikashushwe kuzimu, vikashushwe kuzimu katika jina la Yesu. Mungu wapiganie, Mungu walinde, Mungu watunze, Mungu Ponye Mungu, waokoe, watetee Bwana, wafunike kwa damu yako Yesu. Mipango ya maisha yao Mungu naiweka wakfu mbele za uso wako Yesu, ukaonekane, ukatembee pamoja nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu kawafanikishe, Mungu kawainue, Mungu kawapiganie katika jina la Yesu Kristo. Ndoto zao zikatimie, ndoto zao zikatimie, ndoto zao zikatimie katika jina la Yesu Kristo. Yote walioyapanga Mungu asiwepo adui wa kuyapangua kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Wala mauti, wala magonjwa, wala mateso, wala mwanadamu asizuilie lile walilokusudia katika maisha yao, kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya kazi zao, kwa ajili ya biashara zao. Yesu Kristo wa Nazareti, na waweka wakfu machoni pako Bwana, wewe ukawe mtetezi, mlinzi na mponyaji katika maisha yao, katika damu na jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Sante Mungu mwenye nguvu, maana Bwana wataondoka kwa ushindi. Baraka zako Kristo zitafuatana nao. Na kushukuru kwa uaminifu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti mwana Mungu aliye hai. Unapoondoka katika madhabahu hii, ondoka kwa ushindi ukiamini Mungu ametenda. Pokea katika jina lake Yesu Kristo, na Bwana akufanikishe na kukuinua katika jina la Yesu. Amen. Nikaribishe watoto wote ambao wanaanza shule,